Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu ya leo kwa siku ya Ijumaa, wiki hii ya saba ya Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume na sura ile 25 mstari ule wa 13 hadi ule wa 21, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ile ya 21 mstari ule wa 15 hadi ule wa 19. Wapendwa wana wa Mungu, pamoja na Mtume Petro kumkana Yesu mara tatu, leo Petro anatambua kosa lake, analikiri kosa lake na yupo tayari kufuata maagizo na mfano wa Kristo kama mchungaji mwema. Petro anaulizwa swali mara tatu kama kumkumbusha alivyomkana Kristo na Bwana wake mara tatu. Mtume Petro kuulizwa kwa swali hili mara ya kwanza kunabeba msingi wa muulizo wa mara nyingine mbili zilizobaki. Yesu anamuuliza Petro, "Je, Simoni wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa?" Neno hawa limebeba ujumbe mzito sana katika maisha ya kiroho. Kumpenda Kristo kuliko hawa kwa maanisha kumpenda Yesu Kristo kuliko vitu vingine vyote. Kumpenda Kristo kusikofananishwa na yale tunayoyaona na hata kuyagusa. Ni kumfanya Kristo kuwa ndiyo njia, kweli na uzima, na ukweli usiotia shaka katika maisha yetu ya kila siku. Ni kutokuwa na mashaka kabisa tunapokuwa katika mikono yake. Ni kumfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Swali hili aliloulizwa Petro, nasi tunaulizwa kila siku tunapoenenda katika njia yake. Wapendwa wana wa Mungu, jibu la Petro lilikuwa ndiyo Bwana, wewe wajua na kupenda. Maneno haya ayasemayo Mtume Petro yana msingi wake kiimani. Mtume Petro hayatamki tu kwa kumpendezesha Kristo, licha kwamba alimkana kuwa hamjui. Wakati Yesu anafundisha kuhusu fumbo la mwili na damu yake kuwa ni chakula na uzima, wengi wa wanafunzi wake walimwacha kwa sababu fundisho lile lilikuwa gumu. Mafundisho haya yalikuwa mazito sana. Hivyo Yesu aliwauliza wale thenashara, "Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?" Mwinjili Yohana ile sura 6 mstari wa 67. Mitume wote walikuwa kimya kama wamepigwa ganzi vile. Ni Mtume Petro tu kwa ujasiri wake aliweza kumjibu Kristo tena kwa kile kilichokuwa kimeujaza moyo wake na kusema, "Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiyo mtakatifu wa Mungu." Mwinjili Yohana ile sura 6 mstari wa 68 hadi ule wa 69. Huu ndio msingi wa jibu la Petro kwamba ndiyo Bwana, wewe wajua na kupenda. Hata hivyo, baada ya kujibu kuwa anampenda Kristo, Mtume Petro anapewa jukumu la jibu lile alilolitoa. Mtume Petro anawajibishwa kutumika kama alivyomkiri Kristo na kusema, "Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai." Mwinjili Mathayo ile sura 16 mstari wa 16. Maagizo ya Kristo kwa Petro ni kulisha kondoo zake, kuwalinda na kuwalisha. Kazi hapa ni kulisha, kulinda na kulisha. Hii ndiyo maana ya jina lake Petro. Nami nakuambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Injili Mathayo ile sura 16 mstari wa 18 hadi ule 19. Mtume Petro anarudishiwa mamlaka yake aliyopewa na Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, tendo hili la Kristo alilolionyesha kwa Mtume Petro ni tendo la upendo wa hali ya juu, na hata sisi hasa pale tunapojenga uhusiano naye tena baada ya kumwasi. Yesu yupo tayari kutupokea kama tulivyo, ili mradi tujirudi na kufanya toba ya kweli. Kristo hakuvunja ahadi yake aliyokwisha isema juu ya Petro, licha ya udhaifu alioonyesha siku ile ya kukamatwa Yesu Kristo. Tendo hili linatukumbusha pia simulizi lile la mwana mpotevu. Upendo huu wa kibaba ndio upendo wa Mungu kwetu. Mungu anasema na mtu mwovu, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Isaya sura la kwanza mstari wa 18. Hii ndiyo huruma ya Mungu kwetu. Mtume Petro anarudishiwa mamlaka yake na kupewa kazi ya kulisha, kulinda na kulisha daima kondoo wake Kristo. Wajibu huu aliopewa Petro, nasi tumepewa kwa njia ya ubatizo wetu na kushiriki ukuhani wa Kristo ulio wa kawaida. Hivyo tuwajibika kufanya kazi hii ya kulisha kondoo zake, hasa kwa matendo yetu mema pale tulipo. Tuwe mfano wa matendo yetu na kuwa barua za kusomwa na wengine, kama anavyotuambia Mtume Paulo, ninyi ndinyi barua yenu iliyoandikwa mikononi mwenu, inayojulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 3 mstari wa 2 hadi ule wa 3. Kuishi katika ukweli huu kutatugharimu maisha yetu. Kama mshumaa wakavyo na kutoa mwanga, ndivyo hivyo unavyokufa. Kwa wajibu huu wa kuwa barua za kusomwa na wengine kwa matendo yetu mema, Yesu anamwambia Petro, amin amin nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utapokuwa mzee utainyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Mwinjili Yohana ile sura 21 mstari ule wa 18. Mtiririko wa ukweli huu ndio unaomkuta Mtume Paulo anavyohukumiwa na kwenda kifungoni huko Roma. Mwisho wa siku Mtume Petro na Paulo waliyatoa maisha yao na kufa kifo dini kumshuhudia Kristo. Ndugu yangu, palipo msalaba wa Kristo ndipo ulipo utukufu wake. Hii ndiyo njia yetu sote kama wafuasi wake, kila mmoja kadiri ya nafasi na wito wake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini utakapokuwa mzee, utainyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Mwinjili Yohana ile sura 21 mstari wa 18b. Tuombe. Ee Yesu mwema, nifanye barua iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Ijumaa njema, lakini usiache kushare habari hii, ku-like, Ku-SUBSCRIBE na ku-COMMENT, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari hii, na vile vile kamwe tusichoke kuumega mkate pamoja.